Baraka, urafiki wako na Chama umekuwa ni kama watu ambao wanajuana. Yaani kuna vitu ambavyo utafikiri Chama anamwambiaga Baraka, nitafanya kitu hivi, naomba unitangazie vizuri. Tunaona matukio mengi sana umeshawahi kuyatangaza ya Clatous Chota Chama. Tukio gani wewe huwezi kulisahau, haliondoki katika ubongo wako Baraka, ukiona Chama mimi namkumbuka kwa kitu hiki bwana?
Hii bana ilikuwa ni mechi ya Simba na Nkana Dar es Salaam. Baada ya goli la Chama.
Yeah.
Kwanza ilikuwa ni Ninalo.
Yaani Baraka unalo kwenye simu ili goli.
Ilikuwa ni move nzuri sana. Hii hapa. Hii hapa.
Yeah.
Sikia bwana.
Yeah.
Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Nafunga goli gani? Oh.
Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi?
Yuko wapi?
Wewe unayeteseka.
Wewe unayeteseka.
Yeah.
Wanakuona. Wana Simba wanafurahia.
No.
Hii ndo dhana ya nguvu moja.
Hapa nilikuwa nasubiri sasa slomo za Mtumbadi Jackson Lupanda, mwamba wa Uyoa, msumbwa wa Uyoa hapo.
Yeah. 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 Yeah.
Hapo kwanza vitu. Hii hapa kaleta Lupanda kaniletea hii hapa.
4-3, Hassan Dilunga kweka. Wow. Ewa. Yemwe, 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 yemwe.
Yemwe, yemwe, yemwe.
Marhaba.
Ah.
Marhaba. Mwamba wa Lusaka. Mzee wa masapta sapta. Osems, ule uchebe.
Pepea.
Kipara kinatoka jasho la furaha.
Ah.
Nini kinachotokea? Wameshuka jumla jumla na Nkana Football Club. Napiga ramli.
Baraka, Baraka unaumia sana.
Napiga ramli.
Yanaruhusiwa kweli Chama. Triple C, HD pass. Kwa kisigino, Allan Chibwe, utafunga.
This was my best moment.
Yeah.
Ilikuwa ni mechi kali sana ya Simba na Nkana. Desemba 23, uwanja wa Taifa hivi sasa ni Benjamin Mkapa Stadium. Ilikuwa ni second leg ya CAF Champions League. Raundi ya kwanza, Kitwe pale Simba alifungwa 2-1. Kwa hiyo Simba akawa anahitaji goli moja ila aende group stage baada ya kupita miaka 15. Mwanzoni tu mwa kipindi cha kwanza wakati Simba wanatafuta goli moja, Walter Bwalya alifunga goli moja kwa diving header kali sana. Kumbuka ilikuwa ni cross kutoka mashariki mwa uwanja. Yes, alikuwa ni Harrison Chisala.
Naam, yuko upande wa kulia.
Akapiga ile cross, Walter Bwalya akadive, akapiga diving header, akatafuta nguzo ya kushoto kwa ya kulia kwa Manula. No chance. Hakuwa na nafasi. There was no chance kwa Aishi. Ilikuwa ni mbali sana. Ilikuwa inakaribia Christmas. Ilikuwa ni siku mbili kabla ya Christmas. Kaambia na wasalimia wana Simba, anasema Merry Christmas wana Simba. Ilikuwa ni silent moment kwa Simba uwanjani. Ilikuwa ni full house.
Yeah.
Uwanja wa Taifa ulikuwa umejaa watu brother. Hakukuwa na nafasi hata ya inzi kupita.
Yeah.
Nyomi, uwanja ulikaa kimya. Kuna mashabiki wachache ambao nafikiri walikuwa ni wapinzani wa Simba, walishangilia sana na wakanyamazisha uwanja. Of course uwanja ulizizima kwa huzuni kwa goli lile. Jonas Mkude, Nungu Nungu, Mkude Simba, mtu ambaye amezaliwa kucheza dimba la chini, holding midfielder bora sana, aliachia mashine moja matata sana, mashine ambayo ilisisimua uwanja. Jonas Mkude, mwana ukome. Mwana ukome. Allan Chibwe goalkeeper alijaribu kudive, no chance. Nikasema usije ukavunja nyonga brother, familia inakutegemea sana, usije ukaleta mambo mengine. Nakumbuka ilikuwa ni goli kali, lakini wakati tunakwenda tunamaliza kipindi cha kwanza, kifaru cha Kinyarwanda, MK14 the Bull Striker Meddie Kagere, nguvu ya mamba Kumai, alipiga kichwa kimoja. Nkana Football Club wanalia.
Tano za kipindi cha kwanza, chezeni. Chama inaingizwa ndani, Kagere! Yes! Yes! Oh yes, MK14 mashine ina level aggregate.
Pole, wanalia pole. Ilikuwa ni fantastic goal. Nasisimuka nakisikia matukio yale. So ikawa ni 2-1 aggregate 3-3, na mechi kimalizika vile ingekuwa ni penalty.